Bwana, kubwa zaidi umekuwa ni usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Namba
Au wakupe wewe namba 6 hii.
Wanipe mimi?
6-0.
Bwana, baada ya Young Africans jana kumtambulisha mchezaji nambari 8, Simba wakabandika jezi nambari 6, alafu akaweka nyimbo ya Zanzibari, alafu akaweka herufi 6.
Alafu akaweka herufi 6.
Herufi 6 Feisal, hizo ni herufi 6. Bana, Simba hapo wamezamilia nini kwamba ni Feisal Salum kweli ama wamewacha watu njia panda? Lakini nyimbo pale wameweka nyimbo ya Zanzibari.
Kiukweli tajiri hataki dharau. Tajiri Mo Dewji tumemsema sana hapa Jayrutty, hawataki dharau. Wanataka kuonyesha jeuri ya fedha. Kiukweli ile ni kodi ngumu sana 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 wameiweka Simba Sports Club.
Ile namba 6 ni kodi ngumu sana Kabwe.
Ni kodi ngumu sana, lakini kwa upande mwingine pia ni kodi rahisi. Unajua urahisi ni kwamba ukiangalia herufi 6 ni Feisal.
Urahisi na tuanzie kwenye
Namba 6 ni jezi anavaa Feisal Salum.
Faisal.
Sijui umeelewa vizuri. Na urahisi zaidi unakuja kwa sababu Simba Sports Club wanamtaka kweli Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Na hapo ndipo wanatuaminisha kwamba ni Feisal.
Na sio tu kumtaka. Yaani kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, kiasi kikubwa cha fedha walichokiweka Simba Sports Club kwa ajili ya Feisal Salum, kwa sababu kwa taarifa zisizokuwa rasmi nilizokuwa nazo mimi, Simba wameweka bajeti ya bilioni 2 kwa ajili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah
Kwa taarifa ambazo unazo naomba urudie hapa Kabwe kwamba
ambazo sio rasmi. Usajili wa Feisal Salum Feitoto Abdallah tu kwa Simba Sports Club, Simba wameweka bilioni 2 pembeni kwa ajili ya kulikamilisha dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Ni either Azam wakubali au wafanye nini, wakatae. Ila kwa mujibu wa vyanzo vyangu mimi vya karibu, na hii sio sijui nini sijui nini, nahangaika mimi kupambana at least kuwaletea wana Simba kile ambacho wao wangependa kufanya nini, kukisikia. Sijui vizuri. Feisal Salum Feitoto Abdallah since day one mimi unakuja kunioji nikishakwambia options zake ni hizi, kama hakutoka nje, ambapo mpaka hivi sasa Kaizer Chiefs wamekata tamaa na dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah, basi ni kwenda wapi?
Mbili.
Simba Sports Club. Nilikwambia dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah kwenda Yanga hakuna, unakumbuka?
Haya, ulinipa taarifa mapema sana of course.
Nilikwambia hiyo dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah ya kwenda Simba ipo na bado inaendelea
Feisal yupo tayari kucheza Simba?
tena 100%. Moja kati ya malengo ambayo alikuwa nayo Feisal Salum Feitoto Abdallah ni kucheza Yanga, kucheza Azam na kucheza Simba.
Kwamba
Klabu gani ambayo imebaki Feitoto hajacheza?
Ni Simba.
Akili na mawazo ya Feisal Salum Feitoto Abdallah ni kucheza Simba. Kwa ni kodi rahisi sana, jezi namba 6, herufi 6, moja kwa moja kuhisi moja kwa moja ya kwamba ni Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Of course.
Lakini ugumu ambao upo kwenye dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah ni Azam FC.
Kipingamizi.
Yaani Azam wao wenyewe pia wanamtaka Feitoto Abdallah aendelee kubaki na fedha alomwekea ni nyingi.
Habaki.
Lakini mawazo, fikra na akili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah ni kucheza Simba na sio kucheza Yanga. Sio vizuri? Labda Azam kwa sababu ni sehemu ambapo tayari walimpambania na yupo pale hivi sasa. Sio vizuri.
Of course, nimekuelewa.
Kwa hiyo tetesi za kwamba alikuwa anaenda Yanga na kadhalika, Yanga walionyesha kweli interest ya kumtaka, lakini Feitoto hakuwa tayari kwenda kucheza Young Africans. Ila kwa ile code na taarifa nilizozipata mimi jana kuhusiana na tajiri Mo Dewji pamoja na Jayrutty, wale ambao ni wadhabuni wa swala ya jezi, vifaa vyote vya michezo vya Simba, ni kwamba hii ni dili ambayo Simba wameitilia nguvu sana na zimetengwa bilioni 2 kwa ajili ya mchezaji huyu, kwa maana ya signing fee na hela ya malipo kwa ajili ya mchezaji huyu kutoka Azam na kwenda Simba.
Mchezaji mmoja. Hiki wanachokifanya Simba kama watamkosa Feisal akita wa hukumu baadaye kwamba wanabandika jezi namba 6 alafu promo za Feisal zimeendelea kuwa kubwa sana. Anyway, mwisho wa siku wanamkosa Feisal, haita wahukumu kwa mashabiki zao kwa ajili ya juu.
Haitahukumu kwa sababu skodi Ile ni code imewekwa pale. Labda herufi zile
Herufi ni 6.
zinamaanisha labda mchezaji mwingine
Kwa sababu Simba anahusishwa pia na Kante. Kante ana herufi 6.
hana herufi 6, lakini Semfuko
Semfuko wa Coastal Union. Labda huenda akawa ni Semfuko.
Sasa nakwambia, ndio nakwambia yani
Lakini Semfuko anavaa jezi namba ngapi? Na hiyo ndio ilikuwa hoja ya kujiuliza.
sio shida, sio shida.
Lakini jezi namba 6 ndio imekuwa jezi namba 6 mgongoni ndio limekuwa swali kubwa sana kwa watu wengi.
Sasa ndio mimi nakwambia kwamba ile ni code ambayo wewe unatakiwa uifungue. Ndio maana sasa kwa wataalamu wa mambo na wadadisi kama sisi ambao tunajaribu kuchimba chimba na kufukunyua vitu, ufukunyuzi ambao inawezekana watu wengi wakawa na dharau, hawapendi, wanaona kama sisi tunaundaunda na kadhalika, ila yeye hawezi kufanya tunachokifanya sisi. Sisi tumegundua ya kwamba Feitoto Abdallah Faisal Salum lengo lake la kwanza kucheza Tanzania ni Simba, na Simba wamemtengea sio chini ya bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Faisal Salum Feitoto Abdallah. Ni either Azam kukubali ama kukataa Faisal Salum Feitoto kwenda wapi? Kwenda. Na hizi jitihada Simba hawajaanza kuzifanya juzi, jana wala leo.
Kwenda Simba.
Nilikwambia moja kati ya malengo makubwa ya Jeruti ni kuhakikisha kwamba wanawaletea Simba mchezaji ambao wao wanamtaka, na mchezaji ambao wanamtaka Simba ni Faisal Salum Feitoto Abdallah. Ndio maana unaona jitihada, nguvu zimekuwa kubwa sana. Fikiria watu wametenga bilioni hizi
Mbili.
kwa ajili ya huyu mchezaji. Yaani wanapambana huku chini kuhakikisha kwamba wanafanya nini? Haiwezi kuwa wazi. Ni ngumu kuwa wazi na watu waelewe issue ya usajili ili kuipata exclusivity. Watu hawawezi kuisema hivi wazi tu kwamba Simba watoke tu waseme tu baya tuna Faisal, sijui kwa nini.
Tunamsajili fulani.
Sisi ndio ufukunyunyu ambao tunaufanya, ndio maana tunawaletea watu wafanye nini? Na ndio raha ya usajili hiyo bana wewe.
Kabwe, kwa namna ambavyo hali ya hewa inaendelea hivi sasa, watu wamezungumza sana kwa usajili wa Young Africans, lakini wa Simba baada ya Yanga jana kumtambulisha mchezaji wao namba 8, muda ule ule Yanga anatambulisha mchezaji, Simba wakabandika jezi namba 6. Ni kama Simba walifunika upepo wa Young Africans. Kabwe, nadhani hata viongozi pamoja na mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa pia wapo kwenye pressure.
Kweli. Jana Simba wamechukua, jana wamechukua social media jana. Jana waliwafunika.
Baada ya Yanga
Ile jezi baada ya kupostiwa jezi namba 6, walichukua ile social media nzima. Instagram, sijui kote mitandaoni, Facebook wapi. Ilikuwa inazungumzwa jezi namba 6. Of course waliifunika jezi namba 8 ya Africans. Hata utambulisho wa Rasene Kouma ambaye mimi kiukweli namkubali. Rasene Kouma mmoja kati ya mawinga viungo washambuliaji hatari sana, skills, ufundi mwingi. Jana kiukweli jezi namba 6 ilienda kufunika utambulisho wake. Huo ndio ukweli.
Watu hata natumai hata mashabiki wa Young Africans hata viongozi kwa ujumla, kwa taarifa ambazo nilizipata ni kama walienda kudodosa tena, walienda kubisha hodi. Vipi jamani, watu wamebandika jezi na
Kaka, hakuna usajili ambao unaweza ukawaumiza. Hakuna usajili ambao unaweza ukawaumiza watu wa Yanga kama usajili wa Faisal Salum Feitoto Abdallah. Unajua kwanza hawaamini. Hawaamini kama Simba wanaweza kufanya nini? Wakamsajili. Hawaamini, yani huo ndio ukweli. Simba vizuri. Na watu wengi hawaamini kama Simba wanaweza kumsajili Feitoto kwa sababu kwanza washaambiwa kwamba kuna kipengele sijui cha bilioni 1 kama Azam wakimuuza sijui, washaambiwa kwamba Simba hawana hela. Lakini kaka, kwenye football usinene ukamala.
Usiongee ukamaliza ukamala.
Usinene ukafanya nini? Ukamala. Na ndio maana sisi hata kwenye tetesi huwa tunaweka break. Kwa sababu tunapata dondoo. Hizi dondoo ambazo tunazozipata ndio maana tunawasogezea watu karibu. Sasa dondoo zilizopo ni kwamba Feitoto mwenyewe anataka kwenda Simba. Simba wameweka fedha nyingi kwa ajili ya kumhitaji nani? Feitoto Abdallah. Kwa hiyo huu ni usajili ambao ukiwaangalia upande wa pili Young Africans, kwa sababu walikuwa hawataki Feitoto aende Simba, na wenyewe wakajaribu kufanya nini? Kutia mkono. Lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu mchezaji mwenyewe hataki kurudi wapi? Kurudi Young Africans.
Rudi Yanga of course.
Alafu leo hii Feitoto Abdallah anakuja kutangazwa na Simba Sports Club kwamba bwana Simba wamemsajili Feitoto Abdallah. Sukari ya nchi.
No, kwa
Sukari ya nchi Feitoto Abdallah.
taarifa ambazo zipo ni kwamba hata viongozi na mashabiki wenyewe waligonga hodi kuulizia vipi bwana, jezi namba 6 imebandikwa kule, vipi kijana? Pressure iliyo
Kaka, pressure ni kubwa. Kaka, usajili wa Feitoto siku akitambulishwa hapa, nchi itasimama hii.
Naomba urudie hii Kabwe kwamba
Feitoto akitambulishwa hapa na Simba Sports Club, Nchi itasimama hii. Yaani kuna watu wanaweza wakapigwa butwa hapa, na ndio maana nikasema kabisa niko honest kwa jinsi ambavyo nilivyofuatilia dondoo zangu na ninavyofuatilia usajili wa Simba. Simba msimu ujao kwenye eneo la ubingwa ukiwatoa basi wewe utakuwa ni chizi. Sijui vizuri. Simba wamekamilisha sajili nyingi bora.
Simba Kabwe.
Wamekamilisha sajili nyingi bora kwa msimu unaokuja kuliko wakati wowote.
Kabwe, tumezungumza mengi sana kuhusiana na Feisal Salum kwa namna ambavyo tumechakata na kuchagiza, kwa namna ambavyo jezi nambari 6 imekuwa ikiwapa pressure kubwa sana wadau, mashabiki wa Simba, viongozi wa Young Africans. E bana, vipi kijana anatoka? Hayo yamekuwa ni mengi ya kujiuliza, lakini wachezaji kutokea Mamelodi Sundowns wamechukua nafasi jana kwa usajili kuelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Meama kama sijakosea, lakini yupo center back ambaye naye pia alikuwa amechukua nafasi sana. Taarifa za wachezaji zikoje? Lakini pia kama ni kweli Simba wameenda kubisha hodi, tuanze kumchambua mchezaji mmoja mmoja kuelekea katika wekundu wa Msimbazi Simba. Hamisi Kabwe.
Neo Maema inside 10.
Nio.
Maema inside 10. Fundi mmoja hivi. Dambwi dambwi mwingi. Anakera. Ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Ana uwezo wa kufunga. Ana uwezo wa kuichezesha timu kuanzia pale kwenye ile 18 yard, kwenye ile eneo la mpinzani kwenda mbele. Nafikiri Jonathan Sowah ashindwe mwenyewe tu.
Kwa Neo Maema Kabwe.
Jonathan Sowah ashindwe mwenyewe tu kuwa top scorer wa ligi. Dogo anazisusa sana ni. Hii hapo hiyo.
Maema.
Anazisusa mno kaka. Yaani namna hiyo hii hapo hiyo maliza mwenyewe Jonathan Sowah. Kaka watu watalia sana.
Na naomba urudie kwa usajili wa Neo Maema kuelekea Simba.
Jonathan Sowah ashindwe kuwa top scorer mwenyewe maana yake anazisusa
Na umezungumzia kwamba usajili wake watu,
Kaka watu watalia sana.
usajili wa Maema kwenda Simba.
Watu watalia sana kaka, ile class ya Neo Maema of course kwenye ligi yetu kuipata ni mara chache mno. Sijui mnanielewa vizuri. Mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns kuja Simba Sports Club is not easy. Ule ni ushawishi wa Fadlu Davids. Kwenye hili nafikiri Fadlu Davids inabidi afanye nini? Apongezwe. Kaka, narudia tena kusema hakuna watu majeuri. Hakuna watu ambao wana ule uzalendo na kupenda vya kwao kama Waafrika Kusini. Ukimwona Mwafrika Kusini anatoka kucheza mpira kwao anakuja kucheza huku. Simula vizuri. Alafu bado ni mchezaji mzuri tena bora. Hilo lazima uappreciate kwa kiasi kikubwa sana. Afrika Kusini ligi yao inalipa vizuri kushinda mpaka hata ligi zingine za Uarabuni. Si ndio ligi za Uarabuni Afrika zinaongoza kulipa vizuri?
Of course.
Si ndio vizuri? Afrika Kusini ligi yao kwenye eneo la ushindani ndio usiseme hadi timu hata inashika nafasi ya 10 mchezaji anaweza kaenda pale akacheza na stili akang'aa na akaja kucheza pia mashindano ya kimataifa. Sijui unaelewa vizuri?
Ngoja.
Ligi ya Afrika Kusini ni ligi ambayo inaweza kukupa promo ukatoka hapo kaenda kucheza ligi yoyote barani Afrika na ikiwezekana Ulaya Mashariki. Neo Maema alikuwa ni moja kati ya namba 10 ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Akili yake ya mpira kaka ni naweza nikamfananisha na nani kwa hivi sasa, kwa akili aliyokuwa nayo ya mpira naweza nikamfananisha na Bruno Fernandes wa Manchester United.
Naomba turudie, mchezaji mpya wa Simba kutokea Mamelodi Sundowns ni sawa sawa na
Akili yake ya mpira ni kama Bruno Fernandes wa Manchester United, yule mdogo. Sio mchoyo, mpiga pasi za mwisho anafunga muda wote, anakususia mali wewe. Ndicho ambacho anachokifanya Bruno Fernandes. Licha ya Manchester United kuwa mbovu, ila uwezo na akili ya Bruno Fernandes anachokifanya kwenye kikosi cha Manchester United ni wa kipekee.
Kubwa sana.
Ndicho ambacho alichokuwa nacho bwana mdogo Neo Maema. So Simba hapa wamepata namba 10 ambayo kiuhalisia kwa mwaka huu mmoja ambao wamemchukua kwa mkopo, watakula shushu sana kaka. Mnyama Simba atakula shushu mno
Ni wazi Simba kwa hapo wamelamba dume.
bila shaka yote kaka. Na kwa bahati nzuri ambacho wameenda kufanikiwa Simba ni kwamba Neo Maema na Jean Charles Ahoua ni wachezaji wawili tofauti. Jean Charles Ahoua hakupi udambwidambwi wala hakupi hiyo ladha ya mpira wa miguu, atakupa magoli zaidi. Neo Maema anakupa ladha ya mpira, anakupa burudani, sijui vizuri, anakupa assist, usaidizi wa magoli, na anakupa magoli na anajua mpira. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hata mwalimu akitaka kucheza na double number 10 anaweza akawaanzisha wote hao wawili wakakuletea shida wewe mpinzani. Sijui umeelewa vizuri. So hizi timu zenye level ya kati hizi ukitoa Yanga, Azam, nawaonea huruma sana kaka. Hizi timu zenye level ya kati hizi,
Unazionea huruma timu za ligi kuu kwa usajili wa Simba? Tuweke hizo kauli sawa kwamba
hizi timu zenye level ya kati na usajili wao wa kuchukua wachezaji ambao wamemaliza kucheza mpira au wachezaji ambao wanaachwa na hizi timu kubwa. Kaka, kuna watu watatapika damu.
Usajili wa Simba msimu ujao kuna timu
Zitatapika damu kaka.
tuiweke sawa tena kwamba usajili wa Simba
Kuna watu watatapika damu kaka. Naona kabisa yani kama unapumu usicheze mpira. Kama unapumu usicheze mpira, watakuua wale watoto.
Simba
Wana watu ambao wana uzoefu, spidi, maarifa ya mpira, kasi, uwezo mkubwa wa kuamua matokeo. Simba wameamua kuchanganya vijana, wachezaji wazoefu na kadhalika, ili kwa sababu mimi nikiangalia usajili wa Simba hawaiangalii ligi kuu Tanzania bara. Usajili wa Simba wanaangalia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika,
Usajili wa Simba na usajili malengo ya waswa.
sio ligi ya ndani. Yaani ligi ya ndani mimi naona kabisa Simba Sports Club kuna baadhi ya muda atanyanyasa sana baadhi ya timu hapa katikati. Sio vizuri? Amna labda Young Africans. Amna labda Azam FC. Yaani amna, lakini kiuhalisia Simba Sports Club wanasajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukiangalia usajili wao tu unaona kabisa mnyama Simba huyu ashikiki, anaenda kuwatemesha watu damu msimu ujao.
Naomba urudie kwamba ukiuangalia tu kwa macho usajili wa Simba.
Huyu ashikiki huyu. Sisi ambao tunadodosa dodosa ndani humu, tuna ufukunyunyu tunafukunyua, unaona kabisa kuna watu wanaenda kutema damu. Wanatapika damu hivi hivi unaziona. Damu.
Bwana Kabwe, huyu ni mchezaji nambari 10 Neo Maema ambaye tumemzungumzia, lakini ukiachana na Neo Maema, Simba hawajaishia kwenye mchezaji huyo tu. Ni kama wanawanyofua wachezaji wawili pale Mamelodi Sundowns. Tumchambue na huyu beki ambaye atachukua nafasi ya Che Malone Fondoh kama taarifa zinavyoeleza.
Rushine De Reuck, fullback commanding defender. Rushine De Reuck commanding defender. Jana bwana, kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kwanza niombe radhi mashabiki zangu. Story ilipostiwa ni fullback wa kushoto. Story haikuwa fullback wa kushoto. Kuna mtu ni alipata ile story kwa sababu account yangu pia kuna mtu anaidrive. Akaiandika haraka sana. Simula vizuri eh? Nilimpa akaiandika haraka sana, lakini hakuangalia kwamba sasa mimi nilikuwa sijui. Baadaye nakuja kupiga simu, mbona umeandika fullback? Sio fullback, mimi ilikuwa ni beki wa kati, na nikampigia simu dogo umezingua. Simula vizuri kwa sababu watu wananiamini na natoa vitu ambavyo, kwa sababu mimi nisingeweza kuandika kitu ambacho mimi nakifahamu. Na yani acha tu kukosea. Yani hata Google si ipo, Google ndo sione. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, watu wataniwia radhi. Lakini Rushine De Reuck ni commanding defender, moja kati ya mabeki ambao commitment yake akiwa kiwanjani kaka ni Che Malone Fondoh 15 na nusu.
Naomba urudie, beki mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Che Malone.
Rushine De Reuck ni Che Malone 15 na nusu. Kaka, jamaa kabi tu anakaba mpaka upepo.
Beki mpya wa Simba.
Anakaba mpaka upepo. Yule bwa mdogo anafika sana, anafika kutoka Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Kutokea
Anafika sana kwenye matukio. Ana sifa za kucheza maeneo matatu. Eneo la kwanza anacheza kama beki wa kati, eneo la pili anacheza kama defensive midfielder, lakini eneo la tatu anacheza kama fullback wa kulia. Sio vizuri? Kaka anafika kwenye matukio, uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi kama sweeper kutokea nyuma, lakini uwezo mzuri wa kupandisha mashambulizi. Sio vizuri? Ogopa mchezaji ambaye ana uwezo, beki wakati ambaye ana uwezo kukata, akakati ina kuvunja mstari wa timu pinzani afu akapiga pasi ambazo zinaweza zikafungua ile mistari ya wapinzani na kuweza kufanya nini?
Mstari.
Kuweza kuwaletea madhara. Hasa hii ni sifa kubwa aliyokuwa naye Rushine De Reuck ambaye ametoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Ya Afrika Kusini.
Kwa nini akudumu kwa muda mrefu na hajafanikiwa kukaa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns? Ni kwa sababu ya majeraha.
Na hapa ndo nina wasiwasi napo. Mimi mchezaji akishaanza kusumbuliwa tuna majeraha, mimi kikweli mimi na yeye tunakuwa tuna ugomvi.
Unakosa imani naye.
Huo ndo uhalisia. Lakini kitendo cha kuja Simba Sports Club hawajashawishika kwa sababu labda ya uwezo wake au kuangalia historia ya majeraha. Mimi naamini ni ushawishi kutoka kwa Mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi Maritzburg United. Simula vizuri, anamfahamu vizuri, anamjua, ni Mwafrika Kusini mwenzake. Lakini wote wamezaliwa kwenye eneo moja, kwa sababu huyu amezaliwa Cape Town na Fadlu Davids naye kazaliwa wapi? Cape Town. Kwa hiyo wanafahamiana, ni family.
Shawishi ule.
Ushawishi, kwa hiyo amemshawishi, ndio maana akaamua kufanya nini? Kujiunga na Simba. Sio kwa sababu tu ya quality, lakini pia ni ushawishi. Kwa sababu ukiangalia ripoti na jinsi ambavyo majeraha yalivyokuwa yanamsumbua kiukweli, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kama watu wakiamua kufanya scouting ya kweli hawawezi kumchukua. Lakini kwenye eneo la quality ya uchezaji, kaka, ni Shema Loni 10 na hawa mabeki wengine wa kawaida kawaida unafungashia kama 50 hivi.
Wakina Dickson Job, wakina Ibra Blaka.
Jamaa, usiniletee shida.
Kabwe
Usiniletee shida. Kaka, usiniletee shida bwana.
kwamba usajili wa beki mpya wa Simba
Usiniletee shida. Hapana, usiniletee. Mimi nawaheshimu sana, usiwavunjie heshima. Kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job ni wazawa, mabeki wetu wa kizawa ambao kiuhalisia tunatakiwa tuwa promote kwa kiasi kikubwa sana. Tafadhali usiniletee shida. Ernest Singano, mimi nakujua wewe. Unajua wewe una maswali yako ya ovyo ovyo. Unataka kunigombanisha na mashabiki wa Yanga. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane Ernest.
Si kwamba usajili wa beki mpya wa Simba.
Hapana, kuna mabeki wengine tu wa kawaida ambao kiuhalisia ukiwagusa hawezi kugusa quality ya Rushine De Reuck.
Kabwe, tumezungumza sana Simba na tumezungumza sana wachezaji. Ni wazi sajili za Simba tunaona msemaji baada ya wachezaji kuhusishwa, msemaji anaibuka na maandiko bana, tuwekee mapiano ambayo inahusu Masandawana.
Semaji kaamka, ujue semaji nilikuwa nafikiria nini, unajua kwa nini kasema vile? Unajua ukimwangalia semaji anajaribu kuitengeneza picha fulani hivi ya Simba ya msimu ujao. Yaani golini Pimpin Kamara au Yakubu Suleiman. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa Kabwe.
Alafu wale mabeki wakati labda Abdurazak Hamza, Rushine De Reuck ama Wilson Nangu. Sio, unanielewa? Lakini huku kushoto labda tumchukulie Miraji Abdallah.
Nakuelewa kaka Kabwe.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ama Anthony Mlingo. Umeelewa vizuri? Alafu huku Shomari Kapombe. Katikati mwa uwanja Alassane Kante, mido ya boli na Yusuf Kagoma wawili pale chini. Mama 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 mama. Alafu huku Elie Mpanzu Kibisawala. Bwana. Alafu akacheza na double number 10 kwa mfano labda, au tuseme anacheza na triple number 10. Elie Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua, Neo Maema, alafu juu Jonathan Sowah, watu wanakula 10 kaka. Ndio Ahmed Ally anachokifikiria hicho. Ahmed Ally, yaani Ahmed Ally kapata nguvu hapo akiwa Kibisawala, Neo Maema, Jean Charles Ahoua.
Ahmed ameibuka, amepata nguvu.
Kaka, hapo sijamtaja Morris Abraham.
Faisal anatokea benchi.
Hapo sijamtaja Faisal Salum Feitoto Abdallah. Au mtoe nani? Mtoe labda Jean Charles Ahoua, Neo Maema, alafu mweke Faisal Salum Feitoto Abdallah.
Mweke Faisal.
Alafu juu mtupie Jonathan Sowah.
Mweke Jonathan Sowah. Benchi anatokea Dese Mukwala.
Simba wasipochukua ubingwa tutakusachi, utakuwa na hirizi.
Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana kwa upande wa Simba, tumalizie na ila Young Africans.